Mimi nimetembea karibu nchi nzima, kila napoenda nakuta maendeleo yalikuwa makubwa. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Wewe mtu ukiwa na kiwanja chako tu, unajenga nyumba yako, jasho linalokutoka na stress ya nyumba kibanda tu kutengeneza. Sasa tazama huyu mtu anajenga nchi nzima, lazima tumuombee. Unajua wapingaji wakosekanaji, hata mitume yetu wamekuwa wanapingwa. Mtu kama Yesu unaambiwa yule nabii, watu walimsulubisha wakampiga na misumari, wakati wa Kristo wenyewe kwa imani yao, ndugu zangu wa Kristo, ni mtu ambaye alikuwa amekuja kwa sababu ya kusaidia, lakini wameenda wamepiga mpaka misumari watu wengine ambao wapinzani. Sio wapinzani wakosekani, lakini kwa sababu ya utendaji mkubwa aliofanya hata wapinzani wanakosa nguvu. Ndio maana ukiangalia kiuhalali kampeni za sasa hivi, yani ni ushindi wazi wazi kwa sisi CCM. Mimi ni mkurugenzi wa makampuni tofauti tofauti, ukiacha kwa msanii, na makampuni ambayo yamefanikiwa, yameendelea, lakini makampuni hayo nimeanzisha ndani ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Nimefungua record label ambayo imetoa wasanii tofauti tofauti wakubwa wengi kina Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Lava Lava ndani ya miaka 5. Dr.
Naam, Diamond Platnumz amezidi kuonyesha kuwa yuko so proud na Harmonize na vitu ambavyo anavifanya, ukizingatia yeye mwenyewe amekubali kuwa Harmonize ni mmoja wa wasanii wakubwa sana Tanzania na wanafanya vitu vikubwa, na amesema kwamba ndani ya miaka 5 hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndipo ambapo yeye ameweza kufanya mambo makubwa sana, kufungua record label, kuweza kusimamia wasanii wengi wakubwa kama kina Zuchu, Harmonize, kuna Rayvanny, Mbosso pamoja na Lava Lava. Mbali na yote hayo kuyasema, lakini watu wakaanza kudoubt kwa nini amemtaja Harmonize. Lakini ikumbukwe kuwa hakuna Harmonize bila ya Diamond. So ni lazima Diamond Platnumz aweze kummention Harmonize, na Harmonize pia kwenye mafanikio yake hawezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mtu aliyemtambulisha kwenye jamii ya Tanzania ama kwenye Bongo Flava. Sasa kumekuwa kuna vijembe viwili vitatu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao kwa sababu Harmonize amekuwa akitupa vijembe, Wasafi akitupa vijembe, na issue ilianzia pale ambapo Harmonize alionekana akiwapa pesa mashabiki zake mbalimbali. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikihudhuria sana show za Harmonize, show za Wasafi, kwa sababu ni mwandishi wa habari, basi ni lazima nitembelee show zote ambazo wanakuwa wanazifanya. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akipewa hata hela au akapata hela amekuwa akizitupa. Hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kutupa hela. Nakumbuka katika uzinduzi wa albamu yake ya Afro East, Harmonize pia wakati anarudi nyumbani kwake baada ya show na kila kitu, pale kwenye barabara ya kutoka Mlimani City kuelekea Mbezi, na maanisha kwenda nyumbani kwake, akiwa anaelekea kwenye barabara ile ya katikati, Harmonize alianza kurusha hela kwa mashabiki. So it's just a normal thing kwake yeye Harmonize kugawa pesa ama kurudisha kwa watu wake. Wakati anafika pia aliweza kugawa hela kwa mashabiki. Hicho ni kitu ambacho niliweza kurealize kwa Harmonize. Na siku moja pia nikiwa Kinondoni nilihudhuria moja ya mkutano wa campaign wa Kinondoni pale kwenye kampeni za ubunge pamoja na udiwani. Harmonize alipewa hela nyingi sana pale jukwaani na viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanaenda kumtunza na watu mbalimbali walikuwa wanaenda kumtunza, lakini Harmonize kitu ambacho alikifanya, alizichukua zile hela na kuzirusha tena kwa mashabiki. So hakuondoka na pesa yoyote pale akiwa jukwaani. Ni kitu ambacho niliweza kukiona mapema kwamba Harmonize most of the time anaamini kwamba kidogo alichonacho huwa anapenda kukirudisha kwa mashabiki. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu na yalikuwa ni maono yangu, kwa sababu nilitazama sana movement zake nyingi nyingi, na issue ambayo ilikuwa kubwa zaidi ni siku ya Uwanja wa Taifa. Naweza nikasema tafsiri zilikuwa tofauti baada ya siku hiyo, kwa sababu Harmonize aliweza kurusha pesa wakati anaondoka. Akitoka aliingia kwenye Costa, then alivyoingia ndani ya Costa ambayo alikuwa imewaleta, akatoka na vibundungutu vya pesa 10,000 10,000 miekundu na kuanza kuirusha kwa watu, kuirusha kwa watu. Lakini tukirudi kwa msanii Diamond Platnumz, ni mtu ambaye yeye huwa anakuwa anahofia sana kusababisha madhara kwa jamii. Unajua, katika ugawaji wa pesa, kurusha pesa, actually lazima unaweza kusababisha madhara tofauti tofauti. Kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anajua ana mashabiki wengi, na akisema arushe pesa basi hakika anaweza akasababisha madhara makubwa. Sijui kwa Harmonize waga anafikiria nini, kwa sababu huenda pia kuna madhara huwa yanatokea, ila waga yanakuwa covered na hayasemwi sana, kwa sababu it's just mtu alikuwa anakimbilia Lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa ni mara chache kwa yeye kurusha pesa. Huwa anaamini kwamba Diamond afanye hivyo kwa sababu anahofia usalama wa mashabiki zake. Lakini msala ulianzia pale ambapo Diamond Platnumz akasema kuna baadhi ya watu wanarusha pesa ili kuweza kupata mashabiki, na hicho ndio kitu ambacho kikasababisha awe gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Watu walikuwa wakizungumza sana kuhusiana na swala hilo. Kuna wengine walimdisi, kuna wengine walimpongeza kwa kuwa alizungumza ukweli unaoumiza zaidi. Lakini Salam naye akaenda mbali zaidi na kuposti kijembe ambacho akasema, kama sikosei, alikuwa na something like alikuwa anamwambia Harmonize asafishe njia mabosi zake tupite, sije akakosa ajira. Ni posti ambayo aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. So watu wengi wakazungumza, kila mmoja akazungumza. Kuna baadhi ya watu walienda wakamdisi sana nani, wakamdisi Salam na kumwambia unapokuwa una promote beef kati ya wasanii unafanya kitu kibaya. Lakini wengi wanasema kwamba mziki wa bongo ni lazima umshushe mmoja ili mmoja apande. Na hata Fid Q mwenyewe ashawahi kusema lazima ashushwe mmoja ili mmoja apande. So mabifu huwa yanakuwa ni kitu cha kawaida, ingawa wao wanasema kama bifu liwe liko positive, if kama inatengeneza pesa basi ina make sense. Kwa hiyo wenyewe wanatamani bifu zao ziwe ni bifu za pesa, bifu za hela. Mimi nikabaki katikati hapa katikati, kwa sababu Diamond kashamuongelea Harmonize na Harmonize kashamuongelea Diamond, na Harmonize kitu alichokuja kujibu kwenye Instagram yake ni kuchekesha zaidi. Akasema kwamba kuhusu pesa, na akasema pesa kwa Kikorea ni jeshi. So wanapokuwa wanasema jeshi jeshi wanamaanisha pesa, na alimuita Diamond legend kwa namna ambavyo alichokiandika, though haikuwa ni dialect hivyo, lakini kuna watu walitafsiri kwamba amemuita Diamond legend. Do you think kwamba Diamond ni legend? Ana deserve kuwa legend? Anyways, mbali na hayo, turudi kwenye point ya msingi kwamba Diamond ameshammiss tayari Harmonize. Anatamani Harmonize arudi na anajivunia kuwa na Harmonize. Lakini kwenye ukurasa wa Twitter kuna mtaalamu mmoja wa kutweet, ama kuna mtu mmoja ambaye ni mjuvi sana mambo ya burudani, anaitwa Chapo. Aliwahi kutweet na kuzungumzia kwamba huenda Konde Gang ni tawi la WCB. Huo ni mtazamo. Huenda Konde Gang ni tawi la WCB. Yani Diamond Platnumz alimwengua Harmonize na kuenda kuanzisha Konde Gang ili kuweza kuleta ushindani pamoja na kumtuliza msanii Ali Kiba. Hayo alikuwa huo ulikuwa ni mtazamo wake, na watu waliweza kudrop comments nyingi sana. Kuna wengine waliweza kusema ni kweli ile Konde Gang ni ya Diamond Platnumz kwa facts zao. Kila mmoja alikuwa anaongea facts zake na kusema kwamba ni kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Na kuna wengine waka crash kabisa na kusema haiwezekani Diamond Platnumz aweze kumtengeneza mpinzani wake kwa sababu we are humans, anything can change. Harmonize anaweza kabadilika totally ama Diamond anaweza kabadilika, na huwezi kuweka hela zako pembeni afu huyo huyo mtu awe mpinzani wako. Kuna wengine wamekuwa wakibisha, kuna wanaokubali. Do you think kwamba Harmonize ni Konde Gang ni tawi la Diamond, na unadhani Diamond amekwisha miss Harmonize kwa kumtaja kwenye baadhi ya vitu? Though mimi naamini kwamba ni kujivunia kwa sababu yeye ndo alimzalisha. So do you think Konde Gang ni tawi la WCB? Unaweza ukaniambia maoni yako hapa na utanipa vigezo vyako. Unahisi kweli Harmonize na kundi lake lote lile bado ni tawi la WCB, na unahisi kweli Harmonize amekwisha kuyachukua mamlaka ya Diamond Platnumz kwa sasa? Toa maoni yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kuwaita ndugu jamaa na marafiki waweze kukutana na story nzuri zaidi kutoka Buzz Media.